Akisema jamani, ni Mungu ndiye amefanya. Kwa Mungu wetu. Ni furaha iliyoje jamani, ni furaha iliyoje. Kwa mwendo wa aste aste, mwendo wa pole pole, naingia. Asante, karibu sana Bishop, akiwa ndiye principal, mwalimu wa mchungaji. Tunaomba tusimame, tusimame tu kwa miguu zetu, tusimame tu. Hiyo si kazi rahisi, imegharimu mkono wa Bwana jamani. Wapi vigelegele? Wapi furaha jamani? Kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu ameifanya, Mungu ameifanya iwe jinsi ilivyo. Ni Mungu mwenyewe jamani. Ona tu jamani, angalia tu kucheza huko. Principal anaweka aha, dancing style nyingine noma sana. Aha, napenda. Aha. Thank you so much. Pastor Rev.Everlyn Wafula, kongole kwa kazi nzuri, kongole kwa kazi nzuri ambayo jamani Mungu ameisababisha iwe jinsi ilivyo. Kama si Mungu ni nani? Kama si Jehova ni nani kweli? Hao ni WWK wakimsindikiza mama yao, wakisema mama, asante sana. Kwa umbali tu nikisikia vigalagala ya mama Alice, tunasema asante. Mungu ni mwaminifu. Hey, hey. Amefanya. Woo! Oh. Amefanya. Si kazi ya mwanadamu, ni Mungu ndiye amefanya. Karibu sana mchungaji Everlyn Wafula, tunasema Mungu akubariki jamani. Amefanya. Oh. Hey, amefanya. Naona principal anacheza vizuri, hawezi jua ako 76, hawezi jua anaelekea miaka ile nzuri. Hey, natamani pia nifike hiyo miaka nicheze vizuri. Principal. Ah. Aha. Okay. Furaha iliyoje! Furaha kubwa, furaha mpwito mpwito. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku hii. Inaitwa Thanksgiving, inaitwa Homecoming. Huyu ni Mungu jamani, ndiye anayetufanyia mambo kama haya, mambo makubwa ya ajabu. Thank you so much. Thank you so much. Asante mama kwa kazi nzuri, kwa kuvumilia, kwa kusoma vitabu vingi. Mungu akubariki sana. Hey. Hey, wapi vigelegele? Woo! Hey. Ah.
Yesu, wastahili Baba, sifa za moyo wangu, Nakuabudu wewe. Ee Mungu wangu, nakuabudu. Baba, wastahili. Wastahili Baba. Inua tu mikono yako, mwambie Baba wewe unastahili. Mwambie anastahili sifa za moyo wako. Yeye alikuumba ukaumba Baba, nakuabudu wewe. Wewe ni Mungu wangu wewe. Baba, nakuabudu wewe. Wewe ni Mungu upasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu upasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Sema wewe
Wewe ni Mungu
mtuliza mawimbi,
mtuliza bahari,
haufananishwi,
haufananishwi
na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Sema wewe,
Wewe ni Mungu
mpasua bahari,
mpasua bahari,
haufananishwi,
haufananishwi
na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya,
unafanya mambo ambayo
mwanadamu
hawezi kufanya.
Baba,
Unatoa faraja ambayo
mwanadamu Baba, unafanya
hawezi. Mambo ambayo
mwanadamu
hawezi. Nikushukuru namna gani? Wewe namna gani? Nikushukuru namna gani we Baba? Nikushukuru namna gani? Nikushukuru namna gani wewe? Wewe namna gani? Baba namna gani we Baba? Baba namna gani Baba? Baba namna gani Baba? Sema Baba Baba Baba.
Namna gani?
Baba Baba.
Baba, namna
Oh, namna gani Baba?
Baba, namna gani?
Namna gani?
Wewe namna gani?
Baba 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 Baba.
Baba, namna gani?
Namna gani Baba?
Baba, namna gani?
Namna gani Baba?
Baba, namna gani?
Baba.
Wewe namna
Baba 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 Baba.
Baba, namna gani?
Namna gani Baba?
Baba, namna gani?
Namna gani
Baba, namna gani?
Namna gani Baba?
Wewe namna gani?
Baba namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani we? Wewe namna gani? Nikuchezee namna gani? Nikuchezee namna gani? Nikuchezee namna gani? Wewe
Namna gani?
Namna gani Baba?
Baba, namna gani?
Namna gani Baba?
Baba, namna gani?
Namna gani?
Wewe,
Ah, namna gani?
Baba, namna gani? Baba, namna gani?
Oh,
Baba, namna gani?
oh.
Wewe,
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
haleluya.
Pigia Yesu shangwe ya utukufu, maana anaweza. Tunampa Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Alikamata bahari Shamu ikawa njia. Mpeni Bwana, enyi wana wa Mungu. Mpeni Bwana, enyi wana wa Mungu. Ee Mungu, angalia kunena kwangu, na uisikie sauti ya kilio changu. Moyo wangu umechoka sana Baba, kwa ajili ya wingi wa mateso yangu. Nafsi yangu imegandamana na mavumbi, niokoe mikononi mwa midomo ya mbwa. Kwani ninateswa sana kwa ajili yako Baba, niokoe mikononi mwa watu wabaya. Fanya hima. Macho yangu yamekuwa machozi, kwani mateso yako hayapimiki kwa mizani. Kwa kuwa aliyenitukana sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana. Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu alikusudia kuniangamiza. Nichukue unibebe mikononi mwako nifike mbinguni nimwone Eliya. Nifike mbinguni nimwone Yakobo. Nifike mbinguni nimwone Eliya. Nifike mbinguni nikapumzike. Nifike mbinguni nimwone Eliya. Nifike mbinguni nikapumzike. Baba nibebe, Yesu nibebe, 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 nifikishe mbinguni salama. Dunia ikibeba, itanipeleka pabaya. Yesu nibebe. Marafiki wakibeba, nitaangulia matatizo. Yesu nibebe. Baba nibebe, Yesu nibebe, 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 Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. 1, 2, 3, shout, sing.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante kanisa. Kuna mahali pengine tunaenda sherehe, wakati kama huu huwezi kuona mtu, ni wachache tu wako hapo, lakini nyinyi ni watu waheshimiwa. Mungu wa amani awabariki. Ndugu yangu mwenye kola, wamesema wachungaji wanakuja pande hii. Sasa kola yako tayari imekuuza, huwezi kaa huko. Haleluya, nafasi iko hapa. Kwa wageni ambao ninaonana nao mara ya kwanza ama tunakutana mara ya kwanza, yule amenikaribisha, hebu karibu. Yule amenikaribisha ndiye mke wangu, kwa sababu anaweza kuwa amelifikiria ni mmoja wa watendakazi hapa anakaribisha askofu, lakini huyu ndiye mke. Haleluya. Wachungaji wengine nimesikia wakiita mama, huyu ndiye mama. Mwaka wa 2005 nilizika mama yangu na mama akaenda, aliyesalia ni mke wangu. Na majina, kumbe wewe mwenyewe unajitaka vizuri.
Naitwa Violet Kakai.
Asante sana. Wale ambao pia ni wageni katika kanisa hili la Bikeke, mimi si mgeni. Asubuhi wakati wa ibada nilisema mimi niko nyumbani, mimi ni mwenyeji. Mchungaji wa kanisa hili huwa tunaitana baba na mwana, na yeye huwa anasimamia mtoto wangu wa mbele, na kuna watoto wengine ambao wanafuata yeye. Ndio huyo. Haleluya. Na mke wake ndiye sababu ya mimi kusimama hapa leo tupate kufurahi na kushangilia pamoja. Na yeye pia alitafuta sawa sawa. Wakati wa kutafuta hakufanya mchezo, na Mungu alijua anahitaji yeye kwa sababu alijua ni huduma, si mke tu wa kawaida, ni mtumishi. Huko nyuma kuna wale wanafuata yeye. Ndio hao vile wanasimama hivyo, ni mume na mke wake, na huyo naye kutafuta hakucheza. Ukitaka kujua walete tu hapa kwa huduma na utaona ya kwamba si mchezo. Na wale ambao mmezoea Sami na wake wakiimba hapa, pia mjue ya kwamba Mungu alipitia watu hawa kuleta huyo Sami, na Sami naye akaenda kule Ukambani akanitafutia msichana. Unaona mahali walipo. Huyo nikimzaa alikuwa mweusi sana, lakini Mungu naye akaunganisha. Yeye alipoenda Ukambani hakuangalia mtu rangi yake, na wakablend vizuri. Ukiangalia watoto wale wanazaliwa, ni blend, ni watu wanaoonyesha rangi ya watu hao wawili. Nami nafurahia Mungu. Kwa hivyo hao si watoto wa kiroho, ni watoto wa kuzaa, nami nashukuru. Kuna kijana pia wao mkubwa ambaye ni mchungaji, alitakiwa kuwa hapa siku ya leo, lakini mke wake alikuja. Yeye alienda ni mchungaji upande ule wa Kitale, upande ule, na sijui kama amestruggle amefika ama bado. Kama atakuwa amefika na ako huku ndani, si anajua mahali pa kuketi. Wapi mke wa pasta? Mahali alipo, okay. Sawa, ndio huyo.
Mke wake na bwana yake anaweza kuwa hapo njiani anakuja. Bwana asifiwe. So kwa wageni, mimi naitwa Cleophas Kakai. Mungu amenipa hiyo neema ya kuwa mchungaji pia na pia kuwa mwalimu wa kufundisha wachungaji, na nashukuru ya kwamba wanafunzi wangu ambao wamehitimu katika darasa langu kule Kitale Kage Center wako mahali hapa kwa wingi. Sitaki kuamsha kwa sababu ya time. Sasa kile Yesu alifanya, akachukua maji, sabuni, tawe, akaanza kutawadha ama kusafisha miguu. Mimi kwa neema ya Mungu nilipata kutembea katika hiyo nchi inaitwa Israeli. Huko nchi ni kavu upande, huko ni vumbi. Afadhali saa hii wamejenga miji, wameweka ile wanaita nini, wameweka lami na tiles na kila kitu, vumbi imepungua. Lakini wakati wa Yesu hakukuwa na lami na nchi hiyo ni kavu, kwa hivyo ni vumbi. Unaweza kuangalia uone Yesu anapoanza kusafisha miguu ya wanafunzi wake ilikuwa ni matope. Akachukua maji akasafisha miguu yao. Mmoja wao ambaye hata maandiko inasema alijaribu kuresist, eh? Yesu akamwambia, nisipokufanyia jambo kama hilo basi hauna nafasi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipomaliza akawaambia, kile nimefanya mimi si mtumishi wenu, nimefanya huduma, nimefanya kitu ambacho ningeomba hata nyinyi mnaposalia, mimi nitaondoka, nitawaacha, mnaposalia mpate kuhudumiana. Petro akiwa mtu kimbelembele, kama Yesu hangetoa dhana kama hiyo, Yesu angeondoka na yeye anachukua mamlaka, na yeye anaanza kuambia haya, fanya fanya fanya. Lakini kitendo hicho Yesu alifanya, alikuwa anataka prune, eh? Wale watu ambao wanataka waingie huduma ya Yesu, wahudumiwe, wawe mabwana. Yesu alikuwa anachonga hiyo, anaondoa ili watumishi wa Mungu watumike. Na yeye akawaambia, tunawafanyia kitendo kama hicho kama mfano, kama jambo la kuambia that is the way you are going to work. So Yesu aliokota tu wa fishermen, wengine walichukuliwa wakiwa kazi ya kutoza ushuru, na wengine walikuwa Yuda Iskarioti, sisikii, sielewi alikuwa anafanya kazi gani kabla ya kuitwa, lakini inaonekana alikuwa msomi, alijua mambo ya hesabu. Sasa watu hawa walipooshwa na Yesu, na Yesu akaenda akarudisha hiyo kanzu yake akavaa, na wakati alipokuwa akiwaosha miguu, hakuna yule aliyeenda akakalia kiti cha Yesu kilibaki. Ndio sasa baada ya kuwahudumia akavaa kanzu yake na akarudi akakalia kiti yake. Bwana asifiwe. Inaonyesha ya kwamba wewe kutumikia watu si kuharibu position yako kama mchungaji. Servanthood inazungumzia unataka kuwa mfano, unataka kuwa mfano mzuri, mtu ambaye unaona wito wa Yesu katika maisha yako haikuwa uwe bwana mkubwa, uliitwa utumike. So Mathayo 18, nilikuwa na mama msomi mzuri hapa, alikuwa akinisomea asubuhi, natumai ataenda yupo. Mathayo 18 mstari wa 3 na wa 4. Yesu anasema nini? Mwenye Biblia ya Kiswahili, Mathayo 18 mstari wa 3 na wa 4.
Biblia inasema hivi.
Asante.
Akasema, Katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atawafanya nini? Wa kunyenyekea. Habari hii ya kunyenyekea, wapendwa, si rahisi hivyo. Mimi ni mmoja wao, kuninyenyekesha inachukua Mungu kuniona nimenyenyekea. Si kazi na shughuli ya kawaida ya wanadamu. Yesu akiendelea na wanafunzi hawa, aliona kati yao watu ambao wanatakiwa wapate huu ujumbe. Si kuna mahali ambapo maandiko inasema watoto waliletwa kwa Yesu na hawa jamaa wakawasema, kuna wazazi wengine hapa ambao hawana akili mzuri, lazima mjue kucontrol watoto. Nilisikia pasta mwingine alifanya hivyo kwa kanisa, akadhihaki wa mama kwa sababu watoto wame hii wamama unakuja na watoto kanisani na hata hamjui kuwachunga. Ona wamama wakakaibika na watoto, kila mtu akaanza kukimbia akitafuta yake ndio asiwe mmoja wao wale ambao wanakemewa kwa sababu ya watoto. So watu ambao tuko nao sahihi kama watumishi, bado watoto ni nuisance. Wale ambao wako na mpangilio mzuri kama K.A.G BIKEKE, si wana kanisa la watoto, si wana walimu wanaoshughulika na watoto. Hata siku hizi KAG iko na wanarika, wanaitwa teenagers. Alafu tuko na vijana, kila department iko na watu yake na iko na walimu ambao wamejitolea kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Yesu hakukuwa na hiyo, hakukuwa na department ya watoto, hakukuwa na mmoja wa mitume ambao waliangalia watoto wakaona ni vizuri kuwahudumia. So inaitisha unyenyekevu. Wakati ambapo wewe na mimi tukitumika, tusijiwekee madaraka mazito sana, kila mtu ajue ya kwamba haujui bishop amekuja, haujui presbyter amefika, wewe haujui ya kwamba mtumishi wa Mungu mpako mafuta. Kweli sisi ni wapako mafuta, lakini tusiitishe. Unajua wakati mwingine tunakuanga ni imani. Evelyn, wewe fanya tu kazi na hawa mama vile mmekuwaga mkifanya. Ni wa baba. Hamjui sasa mimi ni reverend. Wanajua. Fanya kazi ya huduma. Wenyewe watakuwa wanaanguka chini wakisema mtumishi wa Mungu wako mafuta wa kweli. Lakini ukidai, unakuwa kama baba. Unafika kwa boma unataka kujua kama watoto wanajua kama wewe ni baba yao. Wewe utakuwa ni baba mshenzi. Ninyi watoto hamjui mimi ndiye baba yenu. Kwani sasa kitu gani mbaya ilifanyika? Ninyi kanisa hamjui ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, hamjui ya kwamba mimi ni mpakwa mafuta. Sasa tunaanza kuachilia laana. Hiyo haiwezi kuzungumzia mtu mnyenyekevu. Kulikuwa na principal mmoja ambaye walifundisha kijana pastor amehitimu, na kulikuwa na kanisa ambalo mchungaji alikuwa anahitajika. So wakachukua huyu reverend ambaye amesoma Bible school, amehitimu, kijana mzuri. Wewe acha. Wakamweka kwa gari, missionary pamoja na principal, wanapeleka mchungaji wapi? Kanisa, mahali ambapo sasa mchungaji anahitajika. Walipofika hilo kanisa lilikuwa limekaa kwa muda bila mchungaji. Nyumba ya mchungaji haijakuwa attended to. Huyu pastor mgeni alipoingia hiyo nyumba mahali ambapo sasa anaenda kuishi, akaangalia viti ni vumbi, meza iko hapo ni vumbi, akiangalia floor haijakuwa attended. Akatoka akarudi nje, akauliza principal na missionary wa hiyo mbeba, You mean this is the house you want to? Unataka mimi niingie hapa? Ah. Wakamuuliza, kwani kuna shida gani? Na hiyo vumbi yote. Principal alirudi kwa gari akatafuta rack. Hiyo wanapanguziaga gari. Akaenda kwa nyumba. Akapanguza meza, vumbi. Akapiga piga hiyo kiti, vumbi ikatoka. Akaangalia kwa kona hapo akaona kifagio hii ya kusukuma hii. Akaanza kufagia nyumba ya pastor. Baada ya vumbi kumalizika, wakamuuliza, sasa pastor utaingia ama kuna sababu nyingine? Unafikiri angetoa wapi sababu? Si alisema ni vumbi. Na vumbi zimetolewa. Na hiyo vumbi yeye si angetoa. Lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi, yeye aliangalia akaona, mimi Reverend mzima, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta, ati walipeleka wapi? Kwa nyumba ambayo iko na vumbi. Ah. Bwana asifiwe. Wale wageni waliondoka na vumbi. Si vumbi ilibaki hapo. Hiyo nyumba yake iliendelea kupata vumbi. Sasa alikuwa anaenda kuitisha nani akuje kumpanguzia? Utumishi unaonyesha ya kwamba tukubali kunyenyekea.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tarehe ilikuwa tarehe 8 au tarehe ngapi? Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka uliopita, mimi pamoja na hawa tulishuhudia akipokezwa cheti cha diploma in Bible and Theology. Na Mimi nilianza kuwa nilikuwa nakaa mitandao. Huyu amenikula haramu. Mbona imechukua muda mrefu na tumecheza hii dansi kila mahali. Lakini juzi amempigia simu mwenyewe. Akasema, baba, wakati umefika. Sasa kuja kufurahi. Si unaona vile nafurahi. Hii hiyo dansi mnacheza hapa sio ya miaka ya hiyo mingi niko nayo. Sasa katika mamlaka niliyo nayo kama mwalimu wake na principal wake, leo namvalisha hebu bwana, hii ni chombo cha mamlaka cha madaraka. Yeye ni Rev.Everlyn wako. Tenda kazi ya kuhubiri Injili ya Yesu na kazi nyingine ambayo Kristo tayari amefika, ila ataona ya kwamba anaweza kufanya, yeye ataongezea. Sasa mniruhusu nikisaidiwa na mume wake tumvalishe hii kofia na hii ya kila kama itakuwa vile ambavyo umeweka nywele yako ikae. Inaonekana itafika tu hapo. Bwana asifiwe. Kidogo, lakini hiyo nywele imezuia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi kutengeneza nifika hapo. Yeye alijua anakuja kufika hiyo, angetengeneza nywele yake tofauti. Lakini hiyo ndio vile anataka. Tunasema
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tuko hapa kusherehekea ukuu wako, mambo mazuri umeyatenda kwa dada yetu Everlyn pamoja na mumewe. Tunamwachilia kwenye shamba lako Bwana, maana maandiko inasema shambani mwako kazi ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Na ni yeye tu Bwana amejitolea, si wengi wamefika kiwango hii. Wengi tumewaambia Bwana hawakukubali, lakini yeye kwa sababu
Tunaomba neema yako Bwana ikamjalie. Bwana, nguvu zako ziandamane pamoja naye. Roho Mtakatifu andamane pamoja naye. Nguvu zako na kibali kiwe juu yake. Atakapowekea wagonjwa mikono, Bwana wapokee afya. Atakapokemea mapepo yatakuwa yanaondoka. Yatakuwa akitabiri mambo yatakuwa yanatimia, kwa sababu yeye ni nabii wako. Bwana, asante kwa kazi njema uliyomtendea kwa miaka 5 iliyopita. Bwana umemsaidia. Hii Bwana hatuchukulii rahisi. Na wengi walianza hawakumaliza, lakini yeye Bwana umemsaidia pamoja na mume wake Evans, unawanenea baraka pamoja na watoto wao, unawanenea baraka popote watakapoenda. Bwana, waachilie neno lako, wapewe kibali kikubwa, matajiri na maskini, kwa wote Jehova Bwana, wape nguvu ya uwezo wako. Asante kwa ukuu wako Bwana. Kuanzia leo Jehova Bwana, hakui mtu wa kawaida. Yeye ni mtumishi wako, yeye ni reverend na tunamtangaza rasmi, na atakapofanya kazi shambani mwako Bwana uwe pamoja naye, ukambariki, ukampe nguvu, ukampe fedha, neema yako ijalie juu yake na nguvu zako ziwe pamoja naye. Tunamwombea baraka na amani katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba na kuamini.
Na unajua wanasaidiana. Hata pasta pia atanawishanga mke wake, atamsaidia ili isiwe ni ya kwamba yeye anatumika tu. Kuna wakati wenye atakuwa akichoka, yeye anamsaidia. Amen. Hata mimi wacha ninawe. Amen. Tunapoendelea, nataka pasi atachukua huyu akiwa ndiye atasaidiwa na mume wake ili wapate kukata hii keki, na watakata. Kuna mambo mengi watakata ili apate kuondoka katika Maishani mwao, acha tukate milima yenye iko mbele zao, wakate visirani vyote, wakate mapepo yote, wakate ugumu wote wenye unaweza kuwa katika huduma, wakate mambo yote yenye yanaweza kuzuia huduma kuendelea, na wakate visirani vyote vyenye unaweza kuja katika huduma, wakate mambo mabaya yenye yanaweza kuja katika huduma, wakate yote yapate kuondoka katika huduma na wapate kuendelea. Najua ya kwamba watafanikiwa. Sasa wacha tuchukue hii keki, najua ya kwamba watalisha, watakula hii chakula kwanza, alafu baada ya hapa watapeana kwa watumishi wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya chakula ambacho kimeandaliwa mbele yetu. Tunapokitumia tupe nguvu katika jina la Yesu.
Amen. Acha alishe mtumishi wa Mungu kwanza. Acha alishe amena. Kama mwezi kuwashangilia wapendwa. Nataka kulisha mama. Amen. Bwana asifiwe. Wakimaliza wale wenye walisoma pamoja na mtumishi huu, simkuja msaidie. Simkuja msaidie.
Unajua kulitumia neno la Mungu kihalali. Tukikupata unaambia watu ya kwamba wasikae kwa mlango, pepo itawapitia, ni wewe mwenyewe na hiyo maneno. Lakini shule wameondoa hiyo ujinga. Leo unajua kutumia neno la Mungu kihalali. Tukikupata huko unaomba, lakini unasema riswa riswa, tutajua wewe hukupita kwa shule. Waachie wenye waliko hawakupita waendelee kufanya sarakasi. Tukikupata unauza maji, unafakia mapepo, tutajua wewe hukupita kwa shule. Bwana asifiwe. Tukikupata unauzia watu usi wafuta kwa mkono, tunajua wewe hukupita kwa shule. So tumia neno la Mungu ya halali na Mungu ataendelea kukubariki sana.
4 24 377. Our classmates, our classmates, classmates wanapeana vipawa vyao. Wale wa M-Pesa 0724 24 nyingine 3777.
Bishop, ofisi ya district kwanza, ndio wachungaji wafuate. Ofisi ya district pamoja na principal wetu aambie wanafunzi wake asante. Ofisi ya bishop wao wanakuja wanasema asante. Hao ni bishops. Bishop akimaliza, wachungaji tufuate. Wachungaji tufuate, wachungaji ambao wamekuja tufuate. Wachungaji tufuate tafadhali. Aha. Wachungaji wanapofuata, wageni waalikwa ambao wamealikwa, wageni wa Rev.Everlyn, wageni wa Rev.Everlyn wakuje, wageni waalikwa Rev.Everlyn. Haya, wageni waalikwa ambao Rev.Everlyn alikualika kibinafsi, familia wakuje, familia wafuate, familia wafuate, kanisa KAG zote zifuate, K.A.G BIKEKE, KAG Mary's, KAG Lisemwa, tufuatane tu hivyo hivyo kwa sababu ya vipawa zetu. Tufuatane vivyo hivyo vivyo hivyo, tukipeana vipawa zetu. Tunashukuru Mungu. Naona Pastor shughuli, tufuatane tu hivyo hivyo. Tufuatane tu hivyo. Tunashukuru Mungu. Tufuatane tu hivyo hivyo, marafiki, washirika, majirani, familia, tufuatane tu hivyo hivyo. Ni zawadi, ni zawadi, msiende na zawadi nyumbani tafadhali.
Kuna gari KCC Yari, kuna gari KCC, mwenye gari hilo aenda alisongeshe kidogo. Kuna gari KCC aina ya Yari, mwenye gari hilo aenda alisongeshe kidogo, maana limezuia wageni wengine. Asante. Ni zawadi, ni zawadi, zawadi. Ni zawadi, ni zawadi. Tunaendelea, tunaendelea, usirejee na kipawa chako. Zawadi iendelee kukuja, maana tunaelekea ukingoni. Zawadi, ni zawadi. Tunaendelea kufika ukingoni.
Tunaendelea, tunaendelea. Usiachwe nyuma tafadhali. Tunamalizia na shughuli. Ni zawadi zinakamilika, zinakamilika.
Wewe ni Mungu upasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi